Katika swali hili la hivi pesa humu, kwa mambo wanasema hizi pesa za umma, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alipoulizwa hizi pesa za umma ama za IPTL, yeye alijibu hivi: humu inawezekana zimo za umma na humu pia zimo za IPTL. Ndio majibu yake. Nilimuuliza maana yake nini? Akasema maana yake hawa TANESCO alikuwa analipa moja kwa moja kwa IPTL kama ambavyo inafanya kwa Symbio, inafanya kwa Songas, inafanya kwa Aggreko. Lakini ulipotokea mzozo kuhusu tozo ya uwekezaji, na walipokubaliana kwamba washughulikie kupata maelewano, wakakubaliana sasa, wewe usipeleke pesa hizi moja kwa moja, kwanza tuziweke hapa, tukimaliza mzozo wetu hizi pesa zako chukua. Kwa aliposema inawezekana humu kuna pesa za umma na inawezekana ziko pesa za IPTL, maana ya kwanza ni kwamba kama mgogoro baina ya TANESCO na IPTL ungetatuliwa, na katika kutatua mgogoro huo madai ya TANESCO yangekubaliwa kama ilivyokubaliwa mwaka 2001 na tozo ile ikapunguzwa, na kama watakubaliana au wangekubaliana kwamba hesabu hizi za tozo iliyopunguzwa tuzianze 2006 tulipofungua escrow account, basi kwa kiasi kile kilichopunguzwa cha tozo, ukipiga hesabu katika pesa hizi, kuna pesa za TANESCO ambalo lazima zirudi, kwa sababu tozo imepunguzwa. Zilipopelekwa zilikuwa kwa tozo ile ya kwanza, sasa imepunguzwa, na wakikubaliana waanze 2006, maanake kuanzia 2006 inabidi uanze kupunguza kile cha TANESCO warudishie. Bahati mbaya miaka 7 baadaye ilikuwa halijafanyika, na ndio kutokea uamuzi wa mahakama kwamba akaunti hii, kwa uamuzi ule kwamba sasa akaunti inafungwa, IPTL apewe hela yake. Kwa sababu wakati ule imefungwa na hawajamaliza, kwa kiasi kilichokuwepo pale huna namna ya kudai hizo za TANESCO. Lakini maana ya pili ni kwamba kama katika fedha hizo ipo kodi ya serikali, kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kuthibitishwa na mamlaka ya mapato, kulikuwa kodi ya ongezeko la thamani ambayo haikulipwa. Kwa hiyo mahakama imeamua na pesa hizi zikatoka, lakini walipochukua IPTL kuna pesa hizi kodi za serikali zilikuwa hazijalipwa, na uthamini uliofanyika ni bilioni 21 na milioni 700 na ushei, pesa nyingi.
Kwa hiyo TRA imepeleka madai yake kwa PAP kwamba katika zile pesa ulizotakiwa unatakiwa kunilipa kodi, maana kuna kodi ya ongezeko la thamani lazima zilipwe. Kwa kawaida TANESCO inazikata kabisa kabla haijazipeleka IPTL zile pesa, lakini nadhani katika ukawia huku kuna pesa ambayo hawakufanya hivyo. Kwa hivyo piga hesabu ikaonekana kuna bilioni 21.7 za kodi ya serikali ambazo hazikulipwa, na kwa katika pesa hizi hii fungu la namna ya kwanza, kwa sababu hawakuzungumza na kwa makubaliano hayakuwepo, huna namna tena ya kudai kile cha TANESCO, maana hakijulikani. Lakini hizi kodi za serikali hizi, kodi hizi zinajulikana na idadi yake, na IPTL imepelekewa madai na wameyakubali madai hiyo na wamekubali kulipa kodi ya serikali. Sasa kwenye swala hili ni kwamba la zile pesa ni za nani? Za umma. Maana ukisema za umma ni za TANESCO au ni za IPTL. Katika ukaguzi wa hesabu za TANESCO za 2012, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliwaelekeza TANESCO kuacha kuhesabu fedha walizolipa kule kwenye escrow account kama ni pesa zao. Na katika maelekezo yake kwa Kiingereza alisema ifuatavyo: As a result, the deposit balance in escrow account does not meet the definition of an asset of the company, and therefore an adjustment has been made to de-recognize the asset and related liability to the tune of amounts available in the escrow account. Huyu ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasema, nyinyi si mliletewa madai, si mmelipa? Hata kama hazijaenda kwa mwenyewe msizihesabu kuwa ni zenu, hizi sio zenu. Kwa tafsiri ya Kiswahili anasema hivyo basi fedha zilizowekwa kwenye akaunti ya escrow hazina sifa ya kutafsiriwa kama ni mali ya TANESCO. Hivyo marekebisho yamefanywa ili kutotambua mali na madeni yanayohusu fedha hizo kwa kiasi cha fedha zilizopo kwenye akaunti ya escrow.